Utendakazi wake kwa wakazi hao, huku mafunzo ya kamati kuu katika kaunti hiyo yaking'oa nanga baada ya kukaguliwa na bunge la kitaifa, bunge la kata ya na kisha kuapishwa. Mung'aro amedai kuwa visa vya ufisadi pamoja na ubadhirifu wa mali havitapewa nafasi katika kaunti hiyo yake. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kilifi pia.
If your attitude is zero, then you are watching news. Anataka kuangalia news. So accidentally or that one, switch on what you want as far as the news is.
Unavyojua tuko na mawaziri wapya katika kaunti ya Kilifi ama CECs ambao wamekuja kutoa mafunzo kujua kwanza wajue ajenda ya manifesto ya gavana ni nini, nilienda kuomba kura kwa misingi gani, na hao kama viongozi sasa wa kaunti katika hizi wizara ambazo matatizo yanakumba wananchi wa Kilifi, ni majukumu gani wanastahili wafanye kufanya yale mabadiliko ambayo niliahidi watu wa Kilifi. Fundishwa mambo ya vile kutunza pesa za kaunti kulingana na sheria, kufanya kazi kwa wananchi wa Kilifi na kuweza kuwapatia huduma zile inastahili. Maendeleo ya Kilifi yahusishe wananchi wa Kilifi. Masuala ya kutunza pesa, ndio maana naona hawa watu wako hapa kuwafundishana kwamba hizi pesa sio zetu za kutumia tutakavyo, zina sheria ya kutumia ili zilete maendeleo kwa watu wetu.
Unafika kwa mawe utaenda wapi?
Na hospitali ya kibinafsi ya ngazi ya nne.